Nyingi sana hapa. Na tutakuwa na mkingano wa kimawazo mpaka tunaweza kuvurugana hapa ndani.
Tutakesha.
Najua wewe nafikia wakati hata sisi wenyewe ndani tunakuwa hatuonani sasa.
Ndio kabisa.
Na kila mmoja anakuja na hisia yake, lakini unakuja kuelewa ni kwa namna gani ambavyo huwa tunajaribu kupika migongano hii tupate mawazo mbadala. Ene, kwa dakika 2-3, hebu tumia nafasi hii Masauti kuzungumza na Chadema kwenye maamuzi yale kwa ufupi sana, alafu tuweze kuondoka, muda wetu umekwisha.
Asante. Kwanza niweze kuwasalimia wote wanachadema wote jimbo la Mbeya mjini na walioko nje ya Mbeya mjini. Of course mimi ndiye MC Beni Masauti aliyekuwa afisa habari wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, ambaye kamati ya muda wa sasa mimi binafsi naona iko sawa na naiunga mkono kwa sababu ilipendekezwa na mheshimiwa ofisi ya katibu mkuu Mheshimiwa Kigaila chini ya mwenyekiti aliyeachia maagizo haya. Kwa hiyo imeamuliwa na mwenyekiti mwenyewe. Kwa hivyo tuendelee kuiunga mkono na tuipe ushirikiano mkubwa. Sina wasiwasi na watendaji na binafsi sina wasiwasi na kiongozi yoyote ambaye yupo katika listi ile. Labda waje wafanye tofauti na tulivyotegemea. Na wakifanya tofauti tutasema, kwa sababu hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo. Haina maana ya kwamba eti uogope kuongea kwamba maana sasa imefika mahali watu wamekuwa waoga kwamba nikiongea hivi nitaliwa kichwa, nikifanya hiki nitaliwa kichwa. Basi hata Mbowe mwenyewe angekuwa anakula vichwa vya watu, mwisho wa siku ingefika mahali angefukuza kila mtu katika chama hiki. Kwa hivyo mwisho wa siku mimi binafsi naona ni uongozi mzuri, tuupe ushirikiano mkubwa. Kama wataandaa mikutano ya hadhara tutakutana humo, kama wataandaa hoja shirikishi watutafute, watuhitaji, wafanye nini, tutasogea. Kwa hivyo mimi binafsi nawapenda sana na Chadema na hata wasio wana Chadema pia, kwa sababu pia kama ulivyosema mwanzoni walikuwepo pia na ndugu zetu wa vyama vingine katika mikutano ya hadhara.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunavyowaita au wanavyotuita ndugu zetu hawa kamati ya muda, wakitushirikisha, tutasambaza habari kwa wakati na tutaomba watu wote mfike na mje muhudhurie, msikilize mikutano ya Chadema.
Yeah.
Kuna hoja ziko pale. Asante sana.
Tunashukuru sana. Hebu nikutakie mchana mwema msikilizaji, lakini endelea kuisikiliza Big East FM. Diwani wa kata ya Itezi nadhani ananiambia hapa na kikao leo mchana huu
Asante sana.
saa 8 mchana. Okay, tunashukuru sana na wewe tunakukaribisha tena.
Asante sana.
Ukikuhitaji karibu, ukituhitaji nawe pia karibu sana.
Asanteni Big Star kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Okay, kila la heri. Tunakuacha na Saida Karoli mchana huu na uwe na mchana mwema. La, ese?